Wewe je, ni addict wa zile series za Kichina na ki South Korea eh? Kama mimi unaziangaliaga eh? Unazifuatilia eh? Huwa kuna story aina mbili nyingi sana. Kuna zile za revenge ambapo eti mtu anafariki lakini akawa ameteswa sana, alafu anakuja eti anaishi upya. Anakuwa, wanasemaje, reincarnated or something. Kwa hiyo anakuja kuishi upya. Kwa hiyo akija kuishi upya anakuwa amerudishwa miaka kadhaa nyuma. Sasa si anakumbuka vile ambavyo wale watu walimtesa, labda ilikuwa ni mume wake au ni mke wake au marafiki zake wa karibu au familia yake. Kwa hiyo anaporudi katika maisha na amerudishwa miaka kadhaa nyuma, anakuwa na hasira huyo, nakwambia anakuwa anawazingua balaa. Lakini kuna moja aina nyingine ambao au yenye maudhui mengine ambao wadada wengi tunaipenda. Ni ipi? Ni ile ya unakuta kuna mkaka Anafanya kazi ya kawaida kabisa, labda handsome mwenyewe anakuwa labda anafanya kazi ya delivery hivi au ni dereva au ameajiriwa tu kazi ya kawaida kabisa, lakini kumbe eti ni secret billionaire. Alafu unakuja kugundua baadaye ushaingia kwenye mahusiano naye au umebeba mtu nani mimba yake au labda ameshakuoa, alafu unakuja kugundua kuwa ni secret billionaire. We, tunazipenda hizo, tunatamani na sisi yani iwe hivyo. Wanasemaje? Ndoto za nani? Za Abunuwasi. Lakini labda kwa wengine imeshawahi kutokea, sijui. Oh, unajua watu wote au mtu yeyote ambaye imeshawahi kumtokea namna hiyo. Anakuwa kwenye mahusiano na mtu, kumbe jamaa kaficha utajiri wake au cheo chake, alafu anakuja kuonyesha baadaye kwa bongo. Anyway, tunasimulia hivi kuwa kulikuwa na timu ya vijana waliokuwa wanashiriki mashindano ya kuvuta kamba. Mara ya kwanza walishindwa vibaya mno, kila mmoja alivuta kwa muda wake. Wengine walikata tamaa mapema, wengine wakaumia mikono, wengine walijiona bora kuliko wenzao, kwa hiyo wakashindwa. Baada ya kushindwa wakakaa chini, wakafanya kama postmortem yao fulani hivi meeting na kusikilizana, kuelewana. Wakaamua kuwa safari hii watavuta kwa pamoja ile kamba, kwa sauti moja, kwa kasi moja na kwa moyo mmoja. Mashindano yakarudi. Walipopanda tu ulingoni, walivuta kama mwili mmoja kwa sauti moja. Kamba ikasogea upande wao kwa nguvu kubwa hadi wakashinda. Walipohojiwa walijibu, hatukushinda kwa nguvu za mtu mmoja, bali kwa sauti moja. Tunapata nini sasa, fundisho lipi kwenye motisha hii ya leo? Siri ya mafanikio ya timu si vipaji vya watu binafsi, yani mtu mmoja mmoja, bali ni umoja, mawasiliano, mshikamano na kujali lengo la pamoja kuliko jina la mtu mmoja mmoja. Hii ndio motisha ya leo.